Sana waimbaji na kila aliyefanya huduma hii. Kwa nini kutembea na Yesu ni muhimu zaidi leo? Kwa nini kutembea na Yesu ni muhimu zaidi leo? Nyakati hizi zinahitaji dira isiyobadilika. Tunaishi nyakati ambazo kuna mambo mengi ambayo yanatokea, na kwa bahati mbaya unaweza ukayachukulia kawaida kwa kadri yanavyoendelea kuzoeleka. Kuzoea dhambi kunafanya ionekane kitu cha kawaida. Ndio changamoto kubwa sana. Lakini pia nyakati hizi zina taarifa nyingi, na uwezo wetu wa kuchambua taarifa unaendelea kushuka kila siku. Nimesemaje hapo? Kila siku unaporomoka, kila siku unashuka. Waingereza wakoloni wetu wana kitu wanakiita reasoning capacity. Yaani ni uwezo wa kupembua mambo. Kizazi hiki ni kizazi ambacho kinapenda kuhitimisha, hakipendi kufikiri. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu zaidi kuliko kizazi kingine chochote. Kuna wakati na posti matangazo kwenye Instagram, naweza nikaandika tangazo limepostiwa pale vizuri kabisa, tutakuwa na somo litaanza saa fulani hadi saa fulani online. Kichwa cha somo ni hiki au mada kuu ni hii. Naweka mada kuu kwa herufi kubwa, maandishi makubwa. Na posti namaliza. Baada hapo nakuja kusoma comments za watu. Unakuta mtu ameandika kipindi ni saa ngapi. Ina maana kwamba yeye ameangalia tu kichwa kikamvutia, hakuangalia vingine baada ya hapo, kipindi ni saa ngapi. Yaani, na umeandika hapo kabisa. Mimi ni mdau ambaye ninapiga vita matumizi ya kalkuleta na sifichi hisia zangu hadharani. Kalkuleta ni mojawapo ya kitu ambacho tumepewa lakini kinaharibu watu. Na kimeharibu watu kidogo kidogo mpaka tunakizoea. Na wamefikia kiwango wametupatia kitu kinaitwa scientific calculator. Kiasi kwamba mtoto kuna saa akifika sekondari hapo form 5 6 inaonekana kawaida kumiliki calculator. Lakini babu yake akisoma mathematics alikuwa hatumii calculator. Hapo ndipo ujiulize ubongo upi sharp, wa babu au wa kwako? Ndio tabu ilivyo. Kwa hiyo uwezo wa kupambanua mambo unaendelea kushuka. Mitandao ya kijamii imetawala uwezo wetu wa kufikiri sana. Wakati mwingine mtu anaweza akahariri maudhui video, akakata kipande fulani na anakiweka kama kilivyo, na watu wanakifuatilia hicho na wanakiamini bila kuzingatia nini kimesemwa nyuma ya hapo. Sasa hiki ndicho kizazi ambacho tunaishi sasa hivi. Kina changamoto zake nyingi sana. Kelele za zama hizi, habari ni nyingi, hofu ya kesho, mashindano ya kijamii, vyote vinapunguza umakini wa kiroho. Nisikilize vizuri hapa. Habari ziko nyingi sasa hivi. Ukiingia mtandaoni sasa hivi kila mtu ni mtaalamu. Chukua jani hili, changanya na hili, baada ya hapo umepona ugonjwa wa moyo. Nenda kachanganya. Kuna mzee mmoja kule Marekani amekufa kwa sababu ya kufuata hizi AI. Ameiuliza kwamba sitaki kutumia chumvi, kwa hiyo nitumie kitu gani mbadala? AI ikampa majibu, akaanza kutumia. Akaondoka duniani kabla ya muhula wake. Kwa sababu chumvi inahitajika mwilini. Samani kidogo, ninachokiongea hakiingilii uamuzi wa daktari wako. Kwa ukweli kabisa, mgonjwa wa pressure ambaye anaambiwa asitumie chumvi kabisa, unaenda kufa. Waulizeni madaktari wa theory mpya sasa hivi, sio zile za kizamani, ambao sasa hivi wameanza kusoma tafiti mpya. Watakwambia kabisa chumvi ni muhimu. Usipoitumia ukiishiwa, ukienda hospitali watakuongezea. Ni kawaida tu. Lakini kila kitu kwa umakini wake. Sasa ukifuata mtandao unachokuambia bila kuwa na uwezo wa kutafakari vizuri, unaweza ukapotoka kabisa kabisa. Kwa mfano, ngoja nikushtue kidogo hapa papa, alafu baadaye huko mbele ya safari utakuja kuelewa. Kati ya mafuta ambayo yanasababisha pressure duniani ni mafuta ya alizeti. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia umechanganyikiwa.
Amesemaje? Nirudie? Haya ndio hivyo tunaanza hivyo. Yaani ukaniuliza ni mafuta gani ambayo yanachangia sana magonjwa ya pressure duniani? Ukiniambia weka namba 1 hapo juu pap, nitakuandikia alizeti, nitakuandikia mafuta ya mahindi, nitakuandikia mafuta ya soya, yote nitakuandikia kwamba haya yote haya ukila haya, jiandae kuwa mgonjwa wa pressure. Watu wameshtuka sana eh? Lakini huko nyuma tuliambiwaje? Hawa jamaa wanahitaji kutengeneza akili zetu ziwe hazi reason. Yaani kila anachokuambia ni ndio mzee. Ukiwaambia nazi ina shida gani, anakuambia nazi inaganda. Kwa hiyo itaganda kwenye moyo. Ukitazama inavyoganda kweli, ukiangalia useme hii mbaya. Ngoja nikwambie sasa uwezo wa kupembenua mambo unavyokuwa mdogo sasa. Hujiulizi maswali yafuatayo. Mbona mafuta ya nazi yaliyoganda nikiweka kwenye kiganja yanayeyuka? Ikiwa hapa yanayeyuka, huko ndani yanaganda, huko ndio kuna friji. Mungu atusaidie sana. Natoa mfano. Wazee wangu wote wenye umri mkubwa hawa, wazee wangu akina Mzee Ijiko hawa, akina Mzee Ruben hawa, wazee wangu wote waliotulea hawa. Yaani inatakiwa kila siku asubuhi apate kijiko angalau hiki kimoja cha mafuta ya nazi yaliyotengenezwa kienyeji. Pap, anameza kabla ya kula kitu chochote. Akina Mzee Msangi kule, umpe hii taarifa. Anapiga tu kimoja pap asubuhi kabla hajala kitu chochote, kinatangulia tumboni, ndipo wale vitu vingine. Inakwenda kutibu tatizo la ugonjwa tunaita Alzheimer au dementia, ambao ni upotezaji wa kumbukumbu kwa watu wazima. Mshike mkono jirani yako, mwambie pokea taarifa. Kwa hiyo hebu fikiria tu hayo mambo jinsi tunavyotawaliwa tawaliwa tawaliwa taratibu taratibu. Ngoja kidogo, usikimbie. Tunamhitaji Yesu kuliko zama zote. Haleluya. Usikimbie sana. Nilikuwa naongea na mzee wa kanisa Yusto. Yusto tumekuwa pamoja huko nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea ongea mambo ya nyumbani kidogo hapo. Mmea unapoendelea kukaa ardhini kwa muda mrefu, unanyonya virutubisho na madini kwa wingi kuliko mmea wa muda mfupi. Habari ya asubuhi. Hiyo imeingia akilini vizuri. Mtu anayekula mchicha wa wiki mbili, yani ulichopata faida yake ni fiber, itasaidia upate choo kilaini, mwisho wa kunukuu. Lakini huwezi kuniambia kwamba mtu ambaye amekula mchicha na mtu aliyekula majani ya viazi matembele, uniambie wako sawa kwenye kupata virutubisho mwilini. Wa majani ya viazi amekuzidi mbali sana, kwa sababu yanakaa muda mrefu ardhini. Sijaja kuongea habari ya wali ambao mmekula leo na mtakula tena mchana wa leo. Hatari kabisa. Kote huko naenda wapi? Naongea habari ya kizazi ambacho kimeharibiwa kwa kile wanachokiona, kimeharibiwa kwa kile wanachokula, kimeharibiwa kwa kile ambacho wanakisikia. Mfumo wote umetegwa kila mahali. Alafu niambie unaweza kuishi bila Yesu? Utoboi. Tunamhitaji Yesu kuliko kizazi kingine chochote. Wanawake wanaongoza kwa kutumia kemiko nyingi kuliko wanaume kwa mwaka. Mimi hapa unavyoniona asubuhi, nimeamka sijapaka hata mafuta usoni na siku inaenda. Ila mdada ana vya kutosha chemical. Kwa mpaka hapa, hebu angalia kizazi kiko bize, shughuli ni nyingi, tuko bize. Hata ule muda wa kula vizuri haupo. Ukiangalia mahusiano ya kijamii jinsi yalivyokuwa zamani yanafanyika, ilikuwa ni tiba ya akili pia. Yaani kile kitendo zamani yangu mimi, ya kwangu mimi, sio ya mzee Ruben, ya kwangu mimi. Mama anakutuma anasema nenda kwa fulani hapo wamepika maharage wakupe angalau bakuli moja. Mnaenda hapo kweli unapewa, unakuja na nyie huku mna msele.
Anasema mpelekee naye kamsele kidogo. Si ndio hivyo jamani? Leo unawaza amekuwekea nini? Kwanza ukiona mtu anakazana kukaribisha chakula sana unajita huu upendo wa kawaida ni agape au ni fileo hii? Ndio kizazi tulicho nacho sasa hivi. Kwa msongo uko kila mahali, kila mahali. Mimi mtu ambaye ananiambia sina haja ya kuomba, sina haja ya kusoma neno, unamtazama unasema unaishije? Kwa sababu katika kusoma neno, katika uhusiano na Kristo, kuna vitu Kristo atakufunulia ambavyo sayansi haijakufunulia. Nyie ni mashahidi, kuna wakati unaamka tu, wengine hamtii sauti inavyoongea na wewe. Kuna wakati unaamka tu siku hiyo, unasikia ndani ya moyo wako kama kuna kahuzuni fulani hivi. Hata ukiulizwa ni huzuni ya nini, huna sababu. Kama vile una hatia fulani hivi. Na unasukumwa kuomba, hata hujui uombee kitu gani. Lakini ukisikiliza ile sauti, ukaingia kwenye maombi, unashtuka kuna kitu jioni yako, unasema ndio maana Mungu alinisukuma kuomba wakati wa asubuhi. Maana kuna kitu Roho wa Mungu ameona ambacho wewe huwezi kukiona. Sikia hii ya pili. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa tamaa za haraka. Dunia inauza matokeo ya papo kwa hapo. Yesu anafundisha mchakato na uvumilivu. Haleluya. Sasa hivi mtu anataka mafanikio ya haraka, yani asome leo. Ndio maana kuna wizi wa mitihani. Hataki kusoma, anataka afaulu. Na bahati mbaya sana tumewekeza zaidi kwenye ufaulu kuliko akili. Nimekuacha mahali hapo. Sio kila aliyefaulu ana akili. Mwingine ni mzuri kwenye kukariri. Kuna vyuma vinajua kukariri. Hey. Unaweza ukasema huyu jamaa ubongo wake uko vizuri. Hamna kitu. Hata hivyo ni wafundishe tu kutwist, maana ulichonacho ni kizuri. Ukikibadilisha upande huu kinakuwa vizuri kabisa. Petro ubabe wake wote aliokuwa nao ukabadilishwa ukaja kwenye Injili, akawa mhubiri mzuri sana wa Injili. Vivyo hivyo kwenye maisha ya kila siku. Piga picha wale ambao wanaingia na vibomu kwenye mitihani. Ile akili sio ya mchezo ile. Unapiga summary kwenye nusu paper. Topic za semester yote mtu ameweka pale pa. Kwanza uwezo wa kuiba mwalimu asikuone. Hiyo ni akili nyingi sana. Hebu itumie kutafuta hela, utakuwa tajiri mkubwa sana. Watu wanaandika summary kwenye mguu hapa. Alafu ana sensa za ziada. Kiasi kwamba mwalimu akiwa kule nyuma tu wakati anachungulia huku yeye kwa nyuma hapa amesha sense, anatulia, ashiki. Mwalimu akigeuka tu amejua papa. Jicho likishuka mara moja kama limescan. Jibu limekuja. Mafanikio ya haraka. Njoo kwenye pesa, utafutaji wa pesa. Mtu yuko tayari ndugu yake kuua mtoto wake ili apate pesa. Haya mambo zamani nikiyasikia nilikuwa naona kama story, kama vitu vya kutungwa hivi. Siku wakati naanza kwenye hizi huduma za maombezi, unakutana na mtu anakuja anakuambia namtafuta Yesu. Nimeitesa familia yangu kwa muda mrefu kwa utajiri nilionao, nahitaji Yesu anitendee. Je, aweza kunisamehe? Unamwambia ndio. Unamuuliza ulifanya nini? Anakusimulia vitu, damu yako mwenyewe inasisimka. Kwamba hivi ni pesa tu utende yote haya. Tunamhitaji Yesu. Tumeelekezwa kwenye vitu vya haraka. Hata hizi AI tunazosema hizi zinapunguza pia uwezo wa research. Maana ule muda wa kusoma vitabu, kuingiza kichwani. Njoo kwenye masuala ya uandishi tunavyoandika. Wana saikolojia wanasema kwamba kitu ambacho unakiandika kwa mkono wako kinaandikwa mara mbili. Kitu ambacho unaandika kwa digital ya kubonyeza kinaandikwa kwa 50%. Imeeleweka hiyo? Kwa ukitaka mahubiri uyakumbuke vizuri, kuwa na kalamu na karatasi, kuwa na daftari, unaendelea kuandika. Haya, nilikuwa namuuliza Houston, nikamwambia Houston, hebu fuatilia kule nyumbani kwamba ule mchele ambao ukiwa mpunga wake ukilimwa shambani unasikia harufu huku mtaani. Anaambia haupo. Jamii ilishageuzwa. Hawa jamaa walituchezea miaka mingi sana iliyopita. Wakahakikisha wanaondoa vile vitu vyote vya asili, wanatuletea vya faster hivi haraka haraka. Wakatuletea mpunga unaitwa wahiwahi, Kitumbo. Sijui kama kipo. Kilishapotea eh? Ipo bado eh? Vyote vikaletwa. Muda mfupi tu hapo papa papa tayari umeshavuna. Watu wanasema huu ndio wenyewe. Hawataki ule wa miezi 6. Hawajui unavyoendelea kukaa ardhini ndivyo unafyonza vizuri madini. Mungu atusaidie sana. Njoo kwenye mahindi. Waliozaliwa kizazi cha miaka ya 80 hapo kwenda mbele, ambao ndio sisi hapa tunaoongea. Babu zetu walikuwa wanaweka na wazazi wetu walikuwa wanaweka mbegu kwenye kichanja cha moto. Si ndio hivyo jamani? Baada ya hapo unakuja kulima mbegu ile ile. Leo hii ukirudia mbegu mara mbili, habari imeisha. Nini kinachoendelea? Kuna uhusiano mkubwa kati ya lishe na uwezo wa akili. Kwa unapoendelea kupunguza lishe, akili yako inaendelea kushuka. Kila kitu ni cha haraka, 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 haraka. Mtu yuko radhi aende kuvunja nyumba ya mtu aibe, lakini hayuko tayari kufanya kibarua apate pesa. Haogopi atakufa, kwamba liwalo na liwe. Kijanangu mmoja kule Dar es Salaam nilikuwa naishi naye zamani, alipata changamoto, alivamiwa na watu na majambazi, alikuwa anaendesha bodaboda. Kwa hiyo wakapambana na yeye, na yeye akajaribu kuwajibu, jamaa wakampiga kitu kizito kichwani, akapoteza fahamu. Alikuja kutibiwa baadaye. Ndio mara yangu ya kwanza kujua kwamba madaktari wetu wana uwezo wa kukata kipande cha fuvu la kichwa wakakitunza tumboni kwa miezi 6 kwenye tumbo lake, wakaja kukirudisha baadaye. Nakumbuka jana niliwaambia hakuna dawa inayotibu ugonjwa, ila dawa zinasaidia mwili kufanya nini? Kujitibu wenyewe. Kwa hiyo wakatunza, baadaye wakaja wakarudisha. Lakini piga mahesabu yafuatayo. Ni wangapi watu ambao tunawasikia wameuawa, waendesha bodaboda ameuawa, bodaboda imechukuliwa? Yaani bodaboda ni shilingi ngapi? Ile pikipiki ukiwa umenunua mpya kabisa inakuwa shilingi ngapi? Nzuri boxer. Milioni ngapi? 2.5. Kwa hiyo kama una boda ya bei kubwa sana milioni 3. Hiyo ndio ya bei kubwa sana kama ipo. Sasa fikiria unamuua mtu kwa shilingi milioni ngapi? Milioni 3. Na ana watoto huyo mtu Anasomesha. Ana wazazi wanamtegemea. Lakini wakati wa akili yako haiwazi hicho, unawaza nipate bodaboda peke yake, umpige kitu kizito. Na mimi nawaambieni wote mnaonisikiliza, kama kuna kitu cha hatari duniani, usijaribu kugusa damu isiyo na hatia. Ni hatari sana. Na kwenye ukoo wenu mkaja kugundua kuna mtu alifanya kitu kama hicho na mkajua fulani alifanya, msije mkanyamaza mkadhani imeisha, inatafuna familia. Kwa ni vizuri huyo mtu mkimjua kabisa, mnamkalisha, bwana, kuna hiki kimefanyika. Sasa inatakiwa msamaha kwa Mungu na watu waliowakosea kwa jinsi inavyowezekana. Najua nasema sheria itachukua mkondo wake. Mimi sijui mambo ya sheria kwa sasa, naongelea Mungu. Kuna hatari kwa hapo kubwa sana. Kizazi cha leo hakiko tayari kuvumilia. Njoo kwenye ndoa. Watu wamefunga ndoa juzi, miezi 6, unaambia hawaishi pamoja. Kuliko alisema siwezi kuishi naye. Kwa nini? Ana vitu vinanikera. Hapo nyuma hukuviona. Na ni kweli hukuviona kwa sababu wakati wa uchumba huongozwi na akili, unaongozwa na homoni. Na kuna homoni moja hiyo ikipanda, uwezo hapa wa kufikiria hapa unashuka. Unachoona ni mazuri tu. Na mimi nakwambia rudi kwa wazazi wako kawaulize, hivi nyie mliwezaje mpaka tumekuwa? Hawa wazazi wetu hapa wakikusimulia hawa hawapendi tu kusema kwa sababu hawaweki siri zote. Wamevumilia mengi mpaka sisi tumefika hapa. Haleluya. Kuna mama mmoja huwa namtoleaga mfano sana. Ni mama yangu kwa umri wake. Sasa siku moja akaja binti yake ofisini kwangu. Sema mimi nimechoka naondoka. Akanisimulia yote. Mara ya kwanza tumesuluhisha, ya pili. Mwisho nikamwambia sasa subiria, nimeongea na wewe nimechoka. Ngoja nimpigie mama. Nikampigia. Nikamwambia niko na fulani ofisini kwangu. Asema amekuja kufanya nini? Anaambia sasa hivi anaondoka. Kwa sababu gani? Nikamuelezea. Nikamwambia mama usiongee mengi, nataka nikuulize, uniambie ukweli wote. Huyo mzee wetu hapa unaishi naye, umekaa naye vizuri miaka yote hakuna shida. Akasema baba, acha tu.
Nikamwambia huyu sikiliza, sikiliza, hapo ndio pointi ya msingi. Nikamwambia ehe, anasema wakati nimezaa mtoto wa kwanza niliapa. Nikasema narudi kwetu. Maana nilikuwa na changamoto kubwa sana. Ila nikawaza mtoto wangu nikienda naye kule, hapana, ngoja nimlee akue. Anasema nikamlea amekuwa hapo, nikasema sasa ameshakuwa anaondoka. Nikajikuta nina mimba ya pili. Ehe, ikawaje? Anasema nikakaa, nikasema ngoja nimlee na huyu tena. Anasema nimekaa kaa hapo kidogo, we huyu mzee naye akawa ananisumbua, nikasema sasa ninaondoka kabisa, sirudi tena. Anasema wakati najipanga kuondoka ndio nina mimba ya huyu uliye naye hapo mnayeongea naye sasa hivi. Mwisho nikasema sasa niondoke niende wapi? Japo usije ukanukuu vibaya. Kwa kizazi hiki pia ambacho tunaishi, changamoto nyingine ni kwamba kuna magonjwa ya akili kuliko wazee wetu. Na magonjwa ya akili sio lazima upelekwe Mirembe. Kuna mengine huna madhara kwa mtu ya haraka, lakini lipo. Ikilipuka tu utaona. Ndio maana kuna kesi nyingi za wanandoa kuuana leo. Mnazisikia sana. Uvumilivu hakuna. Sasa maana yangu ni nini? Sina maana kwamba mpaka umewekewa kisu hivi unaambia na kuchoma, unasema pastor alisema tuendelee kukaa hivi hivi. Na mimi sijakwambia udai talaka. Tafuta msaada. Haleluya. Tafuta msaada. Yesu ni kama dira au ni dira ya moyo. Anasema amani na waachieni, Yohana 14:27. Amani na waachieni. Amani yangu nawapa. Haleluya. Amani na waachieni. Amani yangu nafanya nini? Ninawapa. Neno amani nawapa. Hao wataalamu wa theolojia waliokaa hapa mbele hapa wanajua kabisa Biblia ya Agano Jipya haijaandikwa katika lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Ni Kiyunani. Neno ambalo limetumika na waachia ilikuwa ni neno ninawarithisha. Kwa Yesu anasema mimi nawarithisha. Inabidi tumuulize Yesu, amani yako ilikuwaje ambayo unaturithisha? Mtazame Yesu sasa ndipo uelewe amani anayoiongelea. Amani ya Yesu anayosema ni hii. Chombo kiko kwenye maji. Kuna kelele nyingi, maji yanaingia, watu wana stress. Mimi nilikuwa nimelala. Yaani katikati ya stress unalala. Unatulia kabisa. Sina maana ya kwamba hutapata msongo wa maisha. Kwa taarifa yako, kama hupati msongo kabisa ni dalili ya ugonjwa wa akili. Njoo tukutibu. Yaani wewe kila kitu kiko sawa, huna stress yoyote. Maana lazima uwe na stress ili uishi. Lazima uwaze watoto watasomaje. Lazima uwaze muda umeenda nitafanyaje. Lazima uwaze. Lakini kuna stress nzuri ambayo inakuletea maendeleo. Woga ukiuendekeza katika maisha yako, kila saa una msongo, hata kama ni hasira. Lazima uwe na hasira. Kama huna hasira ni dalili ya tatizo la akili. Sasa mchungaji, hasira si ni dhambi? Maandiko yamesema muwe na hasira lakini msitende. Kwa hiyo ni amri kuwa na hasira. Muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Jua lisichwe na hasira wapi? Hapa naongea na watu ambao unafanya kazi, umeajiriwa serikalini, umeajiriwa kwenye mashirika binafsi. Kuna bosi anakupa msongo. Kuna bosi ambaye kila unachofanya hawezi kutambua. Kuna watu wengine wakitenda kazi wanapongezwa kabisa, kazi yako ni nzuri. Ya kwako ukileta tu unashangaa bosi amegeuka. Yaani unajiuliza hivi nimekosana naye nani? Kuna shida gani? Hakukubali kabisa. Sikiliza nikwambie, usijipe msongo. Ukiona mkubwa wako anakuonea wivu na kushambulia, ni kwa sababu roho iliyoko ndani yako ni kubwa kuliko ya kwake. Maana kwa cheo wapi na wapi, yeye yuko kule, anakuja kuonea mtu yuko huku chini, kila siku anakuziba. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinachoonekana physical, lakini kuna kitu kisichoonekana cha ndani. Paulo anamuita inner man, mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani ndiye ambaye anaamua hatima ya maisha yako. Haleluya. Huyu mtu wa ndani huyu. Kwa kuna saa mtu wa ndani wa kwako na mtu wa ndani wa kwake wanapingana. Tayari ameshaona wewe nyota zako za kiaskari una 7, yeye ana 2. Kwa nini asikuchukie? Sasa ukikosea kupambana na wewe, sasa ukaanza kupambana na bosi, umechemsha. Mungu atusaidie sana.
Jamaa wangu anaitwa Daudi, hata nyie mnamfahamu kwamba namkubali sana yule jamaa. Kipenzi cha Mungu. Mpaka Mungu anasema nimempata mtu aupendezaye moyo wangu. Ila ukija ukiangalia tabia zake tungemfuta ushirika mapema. Mapema sana. Nimwambieni msione akisifiwa sifiwa hapo, ni kwa sababu Mungu ana namna anavyomuona. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Njia Salama, Mungu anamwangalia mtu vile anavyotakiwa kuwa, hamwangalii mtu vile alivyo sasa. Mungu angetuangalia tulivyo sasa, tusingeweza kukaa hapa sasa hivi. Ndio maana ukisikia Mungu anasema Daudi aupendezaye moyo wangu, haina maana jamaa halina makosa. Lilikuwa na makosa ya kutosha. Kwanza mimi kwenye listi yangu, jamaa limechukua wake za watu wawili. Hilo li jamaa hilo. Alafu Mungu anasema analipenda. Ila uzuri wake ulikuwa ni mmoja tu. Ili jamaa ukiliambia umetenda dhambi, linatubu hadi mavumbi na majivu. Na nilikuwa nasoma kwa nini Mungu anasema anapenda huyu jamaa. Toba yake sio toba ya kuogopa moto. Ilikuwa ni toba ya maumivu ya kweli. Ukitaka uijue, nenda kasome shairi lake la Zaburi ya 51. Anapolilia hatia anayoibeba ambayo ilitoka kwa mababu ya kuharibu wake za watu. Unanielewa nikisema hivi? Si mnajua kwamba imetoka kwa babu yake? Naongea na watu au na binadamu. Mzee Yuda mnamfahamu? Yule mzee Yuda. Mnajua alitembea na mkamwana? Wakazaa na katoto. Sijui sasa katamuita babu, akatamuita baba, mimi sielewi. Zaburi ya 51 ndipo Daudi anafuta hicho kitu kwenye ukoo wake. Hata juzi tukiwa Nairobi hapo nimeongelea mada hiyo nzima kabisa kutokea kitabu cha Mind, Character and Personality. Daudi anasema kabisa, mama yangu alitunga mimba yangu hatiani. Anasema hii kitu nimebeba tangu tumboni. Ndipo anasema unioshe. Hallelujah. Lakini jamaa alikuwa na toba ya dhati ya kweli kabisa, ya moyoni kabisa. Akitubu anamaanisha kabisa Daudi. Lakini kuna dira ambayo Daudi alikuwa anaomba asiondolewe. Ndio nataka uisikie leo hii. Daudi katika maombi yake anamwambia Mungu, usiniondolee roho wako. Yaani kana kwamba anasema ukimuondoa roho mimi nitakaa na nani? Dira yangu mbona itapotea? Mwelekeo utaharibika kabisa, sina pa kwenda. Hey, nisikilize hapa. Tuwe wa kweli mbele za Mungu, tuache unafiki. Ukweli ni kwamba wote tuliokaa hapa una pambano lako la kiroho unaolipitia. Kuna vitu vinakuhangaisha. Wakati mwingine hata huwezi kuwaelezea watu, hawatakuelewa. Unapambana navyo, unahangaika navyo. Na kuna saa hata ukisema uende kanisani, unasikia kuna kitu kinakwambia unaenda kanisani kufanya nini? Maana unajiona kwamba ni mchafu. Mimi sijui Mungu atakubadilisha lini. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu nahitaji kukuambia namna ya kuomba. Katika yote, haijalishi umejisikia dhaifu kiasi gani, ombi lako liwe moja, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Hata kama umeenda wapi. Baadhi yenu mnajua historia kwa sababu nimekuwa nikisema sana. Nilikuwa pale Dar es Salaam wakati naishi Tegeta. Mama mchungaji mmoja ametoka kijijini huko. Amekuja kutoka kanda ya ziwa. Amekuja mpaka pale ofisini. Akanambia, mchungaji, nimekuja hapa. Siwezi kuingia mbinguni nikamwacha mwanangu. Nikamwambia nani? Akanisimulia. Imekuwaje? Anasema mtoto huyu amekuwa kwenye familia ya kichungaji. Tumeishi naye vizuri. Ametoka ameenda mjini, amekuwa mlevi, anakaa baa. Hata nikimwambia kwamba tuje kanisani hataki. Anasema nimekuja mpaka nimemtishia kumlaani. Lakini siku ya Sabato hii ameamka akaniambia tunaenda kanisani, hakuna habari. Siwezi kuingia mbinguni bila mwanangu. Haiwezekani. Nikamkumbatia yule mama nikamwambia, mama, wewe ni super. Hii roho ndio naitaka. Anasema lakini pastor, nimeomba sana, nimeomba lakini Mungu anisikii. Nikamwambia hii kauli tu ya kusema siwezi kuingia mbinguni bila mwanangu ni ombi tayari. Mungu amesikia. Sasa nikamwambia sisi tuombe. Akikubali nije nyumbani nitakuja. Akikataa usimlazimishe. Tukaomba, mama akaenda. Kufika kule jamaa akamwambia Pastor Mmbaga atakuja hapa. Akasema sawa, aje saa fulani. Na wauliza tu ile wanielekeze njia, ile nakanyaga, ndume ikatoroka. Mama akaniambia umeona? Mwisho muda wa kurudi kijijini umefika. Mama anarudi ananiambia Pastor Mmbaga, hivi kweli ninaondoka? Sijajua mwanangu hatima yake. Nikamwambia sikiliza, hata mbegu tukipeleka shambani tunaipa muda yote. Nenda kwa amani, umefanya sehemu yako.
Nikapata simu ya huyu kijana nikampigia siku moja, alikuwa hana namba yangu, akapokea. Nikaongea naye dakika chache, "Pastor, niko busy, niko busy, niko busy." Ikakata. Nikipiga siku nyingine hapokei. Siku moja niko ofisini, nashangaa mke wake anakuja. Ana machozi. Mimi nikaogopa, nikasema nini kimetokea? Anasema, "Pastor, usione niko hivi, ninalia machozi ya furaha. Kuna kitu Mungu ametenda. Nimeamua niwahi na boda boda. Huyu jamaa analetwa hapa sasa hivi." Sasa, analetwa na boda. Anasema nimeona tu niwahi nikwambie Mungu anatenda. Ana furaha na machozi kiasi kwamba hata kunielezea nini kimetokea. Kila ukimuuliza sema tu acha tu, acha tu, Mungu atenda. Baadaye ndume inaingia, imefungwa mkono. Fungwa mkono kweli kweli. Jamaa analia machozi. Nikamwambia kaa. Akaniambia, "Pastor, nimekuja unibatize." Nikamwambia leo leo, leo leo. Nikamwambia wewe mtoto wa mchungaji, si unajua taratibu. Kuna utaratibu, baraza likae, sijui kuna nini. Hivi vyote asema hakuna. Hebu nisimulie. Anasema, "Pastor, nakumbuka kauli yako ya mwisho ulioniambia wakati tunaongea kwenye simu. Nikakukatia simu. Nikamwambia hata mimi sikumbuki." Anasema uliniambia mimi nimesomea zaka za washiriki. Na nilimwambia hivyo hivyo. Nikamwambia ndugu yangu, kumbuka ada yako ililipwa na zaka za washiriki. Hiyo usisahau. Kuna watu wametoa zaka zao kwa uaminifu. Wewe ukasoma. Mungu hakutaka uishi hayo maisha. Anasema yale maneno yaliingia akilini mwangu. Sasa pastor, kilichonileta mimi nimefundishwa, kwa sababu alikuwa amefungwa mkono lakini pia amefungwa na hapa hivi bandage kubwa. Akaniambia nimefundishwa na kuitishwa wito na mlevi mwenzangu. Nikamwambia mlevi kafanyaje? Anasema pale Sinza tumegombana. Baada ya kugombana, anasema jamaa likashika chupa ya bia likaipiga chini ikatoka vile vipande. Anasema akaniwekea chupa hapa. Anasema kati anaisukumiza, anasema kwanza wewe ni mtoto wa mchungaji, unafanya nini hapa? Anasema alipomaliza ile ndio nyingine akapiga hapa. Anasema hii nyingine amepiga hapa, akasema kwanza nyie mlikuwa mnasomeshwa na zaka za washiriki. Anasema nikakumbuka yale maneno yako, huyu mlevi ingekuwa ndugu yako ningesema umemwambia. Anasema sasa, sema nimekubali narudi kanisani. Haleluya. Ile ndume tukaja kuibatiza. Nikamwambia sasa Mungu anaona moyo. Subiri upone vidonda. Sasa hivi yuko vizuri kabisa kanisani. Ndugu zangu, mimi hapa naongea na wazazi wangu mnaonisikiliza. Kuna mtoto wako huko unamuombea. Usikate tamaa. Yale maombi yako yaendelee hivyo hivyo. Unaweza usione matokeo sasa. Utakuja kuyaona baadaye. Haleluya. Tunamhitaji Yesu kuliko wakati wowote. Nataka niongee vitu vinne tuingie kwenye maombi. Maana baada ya hapa mimi na mchungaji tunaenda kwenye msiba kuzika Makanya. Kwa hiyo sitakuwa na muda mrefu sana. Sikia yafuatayo. Kuna mishale minne ambayo shetani lazima airushe zama hizi za mwisho. Ndio maana Yesu tunamhitaji. Namba 1, anasa na ulevi wa kidijitali. Umenisikia vizuri hapo? Anasa na ulevi wa, yaani unajikuta huwezi kumaliza siku bila kushika simu. Na ukitaka ujijue tayari umeathirika tayari, wewe ni mlevi tayari. Sahau simu nyumbani. Utafunga safari utarudi. Na wanatucontrol sasa hivi kiasi kwamba kila kitu kipo kwenye simu. Biblia, kitabu cha nyimbo, benki, kila kitu kiko hapo. Kwa unajikuta automatic unaendelea kushawishwa. Kwa mfano, watafiti wa hivi karibuni wamegundua kwamba mtu ambaye anaangalia skrini ya simu kwa muda wa lisaa lizima, non stop, hizo chatting sijui non stop, unaangalia skrini hivi saa nzima unafanya vitu vyako saa nzima. Hiyo ndiyo ya kawaida kabisa, ingetakiwa baada ya hapo uzime. Lakini ukiendelea ukiendelea, inavyokusanywa kwa ujumla wake hiyo kwa siku inaweza kuwa ni masaa kama 3 4 hivi kwa siku, dakika 2 3 5. Umenielewa nikisema hivyo eh? Tunazijumlisha zote. Anasema unaua seli za ubongo sawa na mtu anayekunywa pombe. Namba 4, Mashinikizo ya kijamii na kazini. Maana yake ni nini? Ukiona kule kazini ibada yako imeingiliwa, unaambiwa huwezi kwenda kanisani mpaka uje kazini hapa. Hilo ni shinikizo. Kuna maisha unaishi wenzako wanakuona we mshamba, lakini maisha ya Kikristo mbele za Mungu unaanza kujituni ili uendelee, yani upelekane na hao watu jinsi walivyo. Ni shinikizo hilo. Njoo mitandao ya kijamii, njoo kwenye habari ya mionekano yetu ya nje tunavyoonekana. Tunapelekwa na ulimwengu tufanane ili tuwe kama wao. Taratibu taratibu. Huo ni mshale wa pili muhimu sana. Mtu yeyote ambaye unanisikiliza, lazima uwe na msimamo wako wa kiroho kuhusu maisha yako ya kiroho, ambapo mtu yeyote hawezi kuingilia. Unamwambia urafiki wetu utaenda, lakini ukifika hapa ndio mwisho wa kunukuu, usiruke hapa. Bosi nakuheshimu vizuri kabisa, ni bosi wangu na kuheshimu vizuri kabisa, lakini ninakuomba unipe ruhusa niende kusali. Kuwa mnyenyekevu kabisa. Akigoma nakwambia kuanzia kesho huna kazi. Kuwa na msimamo kwenye hoja ya ibada yako. Itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake? Haiwezekani. Kuwa na msimamo. Nafikiri nilikuwa naongea na mchungaji wenu juzi hapa na mzee wa kanisa. Alo, nimekupa uzee au sio bwana? Ni sawa eh? Pale hotelini kaambia mimi ninachokiongea kinatoka moyoni mwangu kuhusu chakula. Nitakachotaka nitawaambie, wala msione kama nateseka, niko nyumbani. Nikawaambia kwamba kwenye hoja ya chakula nina misimamo mikali. Yaani mimi ni Ansari Sunna. Yaani huwezi kunishawishi nikala ili kukufurahisha nikadhuru mwili wangu. Yaani nikisema hapa no, no, hakuna mjadala, huwezi kunitoa hapa. Kwa sababu kuna saa mimi naweza kukutajia vyakula ninavyokula, unaweza ukahisi ninateseka, lakini siteseki. Ndio nafurahia kabisa. Ndio nafurahia kabisa na enjoy maisha. Yaani hapa nikwambia kwamba mimi nakula mara mbili kwa siku, si unaweza ukahisi kama nateseka. Lakini maisha yangu yanasonga, niko sawa sawa kabisa. Nafurahia. Kuwa na misimamo. Uwe ni mtu mwenye misimamo yako binafsi, lakini misimamo yako isidhuru watu wengine. Kama wewe umeamua kuishi hivyo, acha kulazimisha watu. Wewe ndio umeamua kwamba hutakula nyama, mwisho wa kunukuu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hao wengine ambao wana misimamo yao, usiwalazimishe. Kwa hiyo pastor anamaanisha nini? Kwenye hoja ya afya ya mwili wako, sasa hivi shetani ameshambulia vyakula kwa makusudi. Jaribio la kwanza lilikuwa ni chakula. Tuko sawa sawa? Niwaambie ni jaribio la mwisho litakuwa ni chakula. Kabisa. Kwa kama huna uzoefu wewe mwenyewe wa kujitengenezea nidhamu ya lishe, utakula kila kitu. Kaparachichi kata nusu. Muhindi wa kuchemsha nipe robo. Karanga ya hizo kuchemsha, we leta nionje. Maziwa mtindi sasa robo glass. Subiria usiku wake sasa. Unaanza kutuletea maono ambayo hayapo. Umekuwa wewe ufunuo. Hakuna nidhamu. Hey, sikia. Ukiweza kudhibiti tumbo lako, ukaweza kusema hapana kwa chakula, unaweza kudhibiti tabia na mienendo isiyofaa. Kwa kuna saa tumbo litakwambia kula, liambie no. Kiukweli ukiwa umefunga, ile tabia kusikia njaa mpaka unasikia kama unatetemeka hivi, sio biological, ni psychological. Ni kwamba tu mwili umerekodi kwamba ule muda ni wa chakula. Kwa hiyo kuna kahomoni kanamwagwa, ni homoni ya njaa. Ile homoni ikimwagwa inajua kupiga mkwala. Mpaka unasikia hapa kajasho kembamba. Mmoja alinipigia sasa, "Pastor, nilikuwa najaribu leo mara ya kwanza, sasa unieleze ukizidiwa kabisa unafanyaje?" Nikamwambia jikaze, hufi. Kunywa maji. Mshale wa tatu, majaribu ya siri. Hey, ambayo hakuna mtu anayaona. Huo ni mshale wa tatu. Hakuna mtu anayaona, unajua wewe peke yako. Tamaa, fedha, sifa. Nimesema kitu gani hapo? Hivi tu hivi. Hakuna mtu atakayejua kwamba unapenda kusifiwa. Hicho kitu kiko ndani yako mwenyewe. Huu ni mshale mwingine ambao adui anaweza akaupiga. Unajikuta unatamani fedha, kwa una vikona kona vingi vya kupata pesa ambavyo sio halali mbele za Mungu, lakini hakuna mtu anayejua. Unatamani uwe nazo, lakini unatenda vitu ili watu wakuone kwamba unatenda, sio kwa sababu ya mguso wa ndani. Huo ni mshale ambao unakumaliza taratibu bila wewe kujua. Ngoja nitoe mfano, maana nikitolea mfano kwingine inaweza ikasemekana hapa. Natoa mfano kabisa hapa. Kwa mfano, unafanya kazi ya Mungu, lakini lengo lako sio kumpenda Mungu, ni ili watu waseme anafanya kazi ya Mungu sana. Huo ni mshale wa shetani kabisa. Dhuluma. Hey, nataka nikwambie usijidanganye. Pesa ya mtu yoyote uliomdhulumu, usijidanganye, haiwezi kwenda bure. Sheria za asili zitakuchapa tu. Na kwa bahati mbaya sheria za asili zinahesabu tangu siku uliochukua na faida zake. Kwa hiyo kuna siku unashangaa kitu kinatokea, pup, mpaka unashtuka. Mimi siamini kwamba mapolisi wote wanakula rushwa. Hiyo theory mimi siamini kabisa. Kuna mapolisi ambao ni wacha Mungu kabisa waaminifu. Hao polisi wacha Mungu waaminifu, kama unawajua, waangalie hata wakistaafu, wanastaafu vizuri, pamoja kwamba mshahara ni mdogo, Mungu anawabariki, maisha yanasonga mbele. Nenda ukaangalia ambao walikuwa wanaumiza watu kwa kupata pesa. Hata kama alijenga alijumba kiasi gani, kuna kitu kitampiga. Anaweza akapata magonjwa ambayo kila siku anatumia pesa mpaka inaisha. Mwisho, upweke na hofu ya kesho ni mshale. Mengine tutaendelea jioni. Upweke na hofu ya kesho. Mawazo yako kila saa unawaza kesho itakuwaje? Kesho itakuwaje? Maisha yangu unajikuta kwamba unakuwa ni mtu ambaye una msongo wa mawazo, lakini kizazi tulicho nacho hapa huenda bado maisha yako vizuri kabisa. Ni kizazi ambacho kila mtu yuko busy na maisha yake. Unaweza hapo ukaishi peke yako na jirani yako msisalimiane wiki nzima, lakini mko hapo. Lazima ujue hauko peke yako, upo na Yesu Kristo. Kuna saa piga story na Yesu pale nyumbani kwako. Haleluya. Naomba tusimame. Mishale minne. Upweke. Ukija kwa vijana wanahimizwa, na we sasa uoe, umri umeenda. Hii sio hamasa. Jipange bwana mdogo. Dada naye unahimizwa sasa, na wewe unabagua sana, unabagua wanaume, ndio maana uolewe. Huwezi kujua huyu binti anapitia kitu gani. Kila mtu anayekuja tu yakubali kuolewa tu. Hayo sio maisha. Lazima uwe na ethics zako wewe mwenyewe, uwe na misimamo yako binafsi. Mungu atusaidie sana. Nakupa dakika moja, tafakari ndani ya moyo wako. Ni maeneo gani katika maisha unahitaji dira na mwongozo wa Yesu? Ni kwenye afya? Ni kwenye mambo ya kiroho? Ni kwenye mahusiano? Mwambie Yesu unahitaji dira wapi? Endelea kuongea na Yesu ndani ya moyo wako. Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kuwa leo tunakuomba utupatie dira. Utupatie dira ya maisha yetu ya kiuchumi. Tupatie dira ya maisha yetu ya kiroho. Tupatie dira ya maisha yetu ya kiafya. Tupatie dira ya maisha yetu ya kimahusiano. Tupatie dira. Tunakiri kwamba hatuwezi kutembea duniani humu bila wewe. Tusaidie. Na nakusihi sana kama Daudi alivyoomba. Mtoto wako yeyote ambaye anafuatilia kwa njia ya television aliyeko hapa, wote tunaomba ombi hili. Usituondolee Roho wako Mtakatifu. Ponya magonjwa yetu, tupatie afya njema, tupatie uwezo wa kufikiri vizuri na kupambanua. Asante maana unakwenda kutenda miujiza Na muujiza wa kwanza ni badiliko la tabia. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa. Natumaini ya kwamba umebarikiwa vyema na Mchungaji Mmbaga. Na sasa basi tupate nafasi ya mapumziko mafupi, baadaye tutarejea kwa ajili ya uimbaji, na natumaini ya kwamba umebarikiwa vyema. Endelea kubaki nasi.